Ah bro. Vipi? Kuna njia nilikuwa nataka nilikuwa nimepewa address kama kuna kwa Msamaria ni quelque part huko. Unapita wapi?
Kwa Msamaria ni maeneo ya hapa, hii njia ni Nyangende, unaona? Unanyosha hivi. Unaona pana ukumbi wa video pale. Pale mbele pana ukumbi wa video, kisha utaulizia.
Unaenda hivi?
Ndio. Au yaani unakwenda hivi kweli. Pana ukumbi pale mbele. Unaona hii bonde na nani na kipoto la singa la umeme unakiona?
Yeah, naiona hiyo.
Mbele kidogo. Ubazu wa kusoto pana ukumbi wa nani? Pana ukumbi wa video pale. Kisha utaulizia pale kwa kina Msamaria, mnaweza mkanielekeza, wanaweza wakakuonesha.
Haina shida. Sema okay, kazi yako ni ya nyama nyama hapa.
Yeah. Ndio.
Okay, sasa kakangu, mimi kuna vitu ambavyo nataka tufahamu kwanza kutoka kwako.
Kuhusu nini?
Sisi tunataka tuzungumzie kwanza kuhusu muziki wa Rumonge.
Kuhusu mziki wa Rumonge.
Wasanii wetu hao. Ni vitu gani ambavyo unaweza kaizungumza kuhusu kwao?
Na da, kiufupi wasanii wetu yani kitu cha kwanza naweza nikasema ambacho kitu ambacho wanaanza kwa wanakosa kitu support au manager.
Pole. Management.
Na wanakikosa sana.
Kingine?
Cha pili isitoshe ni watu ambao hawajajitambua kimziki.
Unamaanisha nini?
Hivyo ninavyomaanisha, bimaana tunaweza tukamsikia msanii kama Msamaria leo ameimba mziki fulani, lakini tunakuta tunarudi kumsikia tena kabla ya mwaka mzima umepita. Yaani tunakuwa tunahitaji mambo yake mapya kwa kiwi sana, lakini anafeli kutupatia mambo kwa muda mwafaka. Yeah.
Safi sana. Sema tumzungumzie kwanza leo tuko tumzungumzie kidogo Fabitoz.
Fabitoz na na
Unafahamu? Hivi ni ngoma yake ipi ambayo unaikubali zaidi?
kiufupi yani kwa hapa Rumonge ngoma yake ya ambayo tunaikubali sana kwa watu ambao tunaweza tukazungumzia sana. Naweza kusema ni ngoma yake ya nani, ni Mubambe.
Bambo.
Ya Mubambe ndio imetrendi sana, na siwezi nikasema ni kwa Rumonge tu, bali ni kwa Bujumbura pia wanaifahamu hiyo ngoma.
Sema ile kulikuwa kadasi fulani walikuwa kacheza cheza, unaweza kakaweza kale. Kale kadasi walikuwa kacheza.
Kale kale ka hivi. Ah, si ndio hivi anko.
Unafanyaje? Okay, safi. Ni kitu gani ambacho kinakufurahisha sana kwa utendaji wake wa kazi?
Mtu kama Fabitozi. Fabitozi kitu ambacho mimi naweza nikasema kinanivutia mimi kama mimi, unaona? Ni mtu ambaye anajikubali. Kivipi? Hamuogopi mtu fulani, haogopi kitu fulani. Bimaana akiamua kufanya kitu anafanya kweli. Naam, unashaona. Na isitoshe ni mtu ambaye naweza nikasema ni matawi ya juu, labda huenda ana pesa hivyo, lakini na kimziki naweza nikasema anaweza kivipi? Kwa sababu tukichunguza nyimbo zake mara nyingi anaziachia direct na video. Ya, sio audio tu, direct na video.
Video zake ni kubwa sana, zina gharama sana.
Kama kawaida. Na
Okay. Sasa katika mwaka huu 2024 ni kitu gani ambacho ungemshauri akifanye?
mtu kama Fabitozi.
Yes. Kitu ambacho hakukifanya katika mwaka 2023, lakini wewe unataka, wewe kama shabiki yake unataka akifanye kabisa ili aboreke zaidi na afanye, yani aendelee kukuvutia zaidi.
Naam. Mtu kama Fabitozi ni mtu ambaye anaweza, tunaona mara nyingi anatengeneza music yuko yeye mwenyewe. Unaona? Lakini tulikuwa tunahitaji mwaka wa 2024 afanye collab na wasanii fulani wakubwa wakubwa.
Wewe ungemshauri afanye na nani?
Bro, kwa hapa Burundi mimi kama mimi ningetegemea akafanya kwanza collab na msanii kama Big Fizzo.
Fizzo.
Naam.
Tukiingia Tanzania,
Tukienda kwa Tanzania pana wasanii wakubwa wakubwa ambao hawezi akapata ile nafasi ya kusema aimbe nao. Tunaweza kutizamia wao watu wa chini chini tu kawaida kama akina D Voice au akina Rayvanny hivyo au Konde Boy.
kwa nini asiimbe na Diamond? Hana hiyo level.
Hapana, unaona mtu kama Diamond. Diamond kwanza ni mtu ambaye tunaweza tukasema kwa dunia nzima tunamfahamu. Unaona? Na ni wachache ambao wamfahamu Diamond. Unaona bwana. Sasa mtu kama Fabitozi tunamfahamu wengi wao hapa Rumonge kwa sababu ni mtoto wa hapa Rumonge kwetu. Na isitoshe hapa Burundi kiujumla. Na bado hajaimba na msanii mkubwa yote yule hapa Burundi. Ushaona bwana. Na ndio maana naweza kusema inaweza ikawa ni vigumu sana kuimba na Diamond kwa sababu Diamond wale wa Tanzania wenyewe inakuwa ni vigumu sana kuimba naye. Kwa sababu ishakuwa ni mtu wa level sana. Yeah.
Sasa tunashukuru sana bro. Hivi unaitwa nani?
Hamna noma. Jina langu maarufu hapa ni Mida Chapo.
Mida Cha.
Naam.
Sema ndio tulikuwa tumekutana michopo imeshao hivyo tungekushorea.
Asante sana, hakuna tatizo, lakini tunaona moto uko tayari anko. Tunaanza kupiga tu mida chapo.
Nyama zipo.
Nyama zipo kama kawaida.
Kweli?
Jelo, buku, buku na jelo kwa buku mbili.
Sana.
Karibu sana anko.
Haina shida ndugu yangu.
Ah, shukrani.
Sema tutakushauri tunarudi.
Ah, amani sana.
Haina noma kaka.
Asante sana.
Thank you. Sema tunashukuru sana kwa hicho ambacho umekifanya. Fabitozi kuna kitu ambacho amekisikia na haina noma bro.
Pamoja sana anko.
Thank you.